Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kama julikani.
Sawa, Gigy, lini tutegemee harusi ya Gigy Money?
Wewe kwenu wanategemea nini?
Gigy wanategemea ndoa
Msinipanikishe bwana. Wanategemea ndio umeolewa.
bado.
Unaona mimi kuolewa rahisi eh? Kama unachota maji.
Kwa hiyo kuolewa ni ngumu.
Hamisa yenyewe kaupiga mwingi, ni mambo ya Mungu.
Kwa hiyo mpaka kuolewa itabidi upige mwingi.
Lazima upige, usambaratike sana baby.
Lakini akitokea mtu anataka kukuoa sasa hivi,
Utroti. Yaani sasa hivi ukiona uolewa ifanya surgery, sio mambo mepesi.
surgery kwa nini sasa hivi?
Magauni yakae siku za harusi, nani atakuwa mwanamke mbaya? Wewe fala ni nani mwekenda ni mwanamke kibwengo. Angali kiongwana. Tunataka vitu vikae vikikaa vikilala mama amelala.
Gigy anayekuvalisha viatu unamlipa shilingi ngapi?
Umegeuza. Anani?
Anayekuvalisha viatu.
Oh, unaweza ukamuuliza ni bodyguard wangu na wa miaka almost 15 wakati unajijua mimi ni maarufu.
Kwa hiyo kazi yake kukulinda na kuvesha viatu.
Na usiku kunivisha viatu hapa nanisaidia siwezi. Ni hivi. Sitaweza kujivisha mwenyewe kwa muda huu. Niacheni jamani nipendeze mtani yaani hapa hata siwezi. Mimi mmenichanga bora. Mdomo wewe uachi. Pole.
Subirini sasa.
Pochi.
Amependeza vizuri ndakambane.
Wewe unaona angalia maeneo ya mapaja wewe kaka wewe. Wewe na mpenzi. Wewe siko single.
Mimi kwanza namjua mchezaji wao
Hamna wewe mzuri usiniangalie hivyo.
Gigy Money.
Sogana kidogo. Live the Superdome hapa katika sherehe adhimu kabisa ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Watu wa karibu kabisa, Gigy Money amefika hapa.
Na where is the DJ? Did you take snap?
Okay, mashallah amependeza. Tuzungumze naye hapa. Atuelezee furaha yake ipoje kwenye siku ya Gigy.
You take snap?
Habari ya wewe?
Habari yangu mimi kama unavyoiona, Mungu ni mwema. Yesu anazidi, damu ya Yesu iko na mimi kama unavyoona nguo yangu. Yaani tuko very demure.
Si ndio? Na umependeza kama utaratibu wako.
Na inapotakiwa heshimu jambo la mtu.
Si ndio?
Unapoalikwa alikika.
Na unaona umealikika sehemu zote.
Mbona kuna wewe niuze maswali, unaniuza kama unanitaka kakangu. Unasemaje bwana?
Mimi nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako Gigy, ulipopata mwaliko kwenye harusi ya Hamisa Mobetto. Hamisa alikuambia kabla hajaanza kuweka mlolongo wa harusi au umeanza kulijua baada ya kuja kadi ya mwaliko?
No, mimi tu nilikuwa siko Tanzania, amenicheki kwenye WhatsApp, then nimekuwa kwenye group. Akaniambia ukikosa tunakununia, ananitaja zawadi. Namjua tangu nasoma. So yeah, I come back for her.
Urafiki wenu umeunganishwa na nini haswa?
Ni dada mimi, ni dada yangu amesoma naye shule moja, nimekuwa naye. Mimi nilikuwa nampenda Hamisa tangu ameanza career yake, nilikuwa namfuata shuleni kwao Tandika. Yeah, so it was like real love. Ananipenda pia.
Sawa. Kuna video ilionekana baada ya unamfuata Aziz Ki na Mobeto ile siku, akawa anageuka kama anamuita Pacome. Na watu wengi wamecomment hivyo, pengine kuna
Kwa nini Pacome? Wewe koma kama jina lako. Koma, Pacome, koma, koma.
kabisa.
See, I don't know the guy. Who's Pacome?
Watu walikuwa wanahisi hivyo kwa sababu ulienda afu Aziz Ki akawa anageuka.
Usinitie kwenye mambo ya watu. Tunajua wana date watu wana mahusiano huko. No, no, no. I don't know him. Like, excuse me. Hata wewe unanijua mimi. Too close for him, please. You.
Sawa.
Jamani, hizi mic itakuja kutukazingia kwenye moyo.
Sawa.
Kila saa narudi nyaa uone na bendi. Jamani, ni huruma jamani, sawa watu wataka habari.
Sana na Mike mwekeni kidogo apate nafasi sawa.
Mwisho wake usikie mic yako babangu.
Sawa, wengi walitaraji labda ungekuja na mchezaji wako ambaye ni shemeji yetu,
Mchezaji wangu mimi nina timu au nina kiwanja? Mimi GSM, mimi Simba, mimi Mo Dewji wewe mtoto wewe.
yule mpenzi wako mchezaji.
Oh, usinikalili, mpenzi wangu hayupo. Yuko wapi? Mpenzi wako kashangaa leo na mwingine. Maisha yako very demure.
Kwa hiyo leo unaweza kupata mtu hapa.
Nimpate wa nini wakati ninaye na wewe? Mbona kuchanganya sana ubongo wako?
Natamani kujua kwamba na wewe utatamani kuingia kwenye ndoa mwaka huu.
Niende. Wewe unatamani?
Mimi nipo kwenye ndoa.
Uko kwenye ndoa? Na ndo kazi yako hii? Mimi bado hela sina. Nikiolewa inabidi mtu awe very demure. Unajua bwana, mbona mnanichanganya? Mnaanza kunitia simanzi. Unajua jambo la ndoa sio kuniuliza nyinyi. Aniuliza anayenifanya. Ananibinya. Niulize. Nyinyi hamuhusiani. Kama akitaka kini engage na kama ni riziki yangu au Mungu aliandika hivyo vitu, unajua hata kama unaweza kujioa. Wewe kama umejioa ndoa nginja nginja, talaka nginja nginja. Mambo sio marahisi, mtoto kuwa tayari moto. Mimi ndoa haijawahi kunishtua.
Tumeona Hamisa Mobetto akipewa mahari ya ng'ombe 30, 15 kwenye gari nyingine, 15 kwenye gari.
Mimi sikufika muda ule.
Wewe unatamani uolewe kwa mahari gani?
Ni wewe baby, mimi nilivyo na roho ngumu.
Mimi hata kipata bwana Muislamu nimeelewana, baby mimi msaafu tu. Buku, mali yako biashara buku. Yaani kikubwa mwangu umeridhia. I don't think like hao ng'ombe ndo tutakula mpaka tunakufa. Mimi naamini kwenye mapenzi na mapenzi Hamisa yeye amempenda Azizi ambao watu wengi hawakuamini lile penzi lipo. Naweza kukwambia kitu kimoja. Mshahara wa Azizi mmoja ndo katoa mahari anacho. Alafu kumbuka wacheza mpira si watu ambao wamesomea kitu eh. Dakika 90 anaingiza mabilioni ya pesa. So money is not a really problem na haiangalii hata mimi mpenzi wangu ananipa hela nyingi sana which is sijawahi. Wakaka wa Bongo ni unatoka jasho yani unaisha tu jamani naumia sio, lakini kutoka hapo mama mtu chips zege. Ila huku tofauti, unasikia tu unataka nini dina, unataka kwenda wapi peke yako vacation. Yani kuna utofauti, tafuteni mwanaume mwenyewe ujijue thamani yako. Kwa sababu baby ukiwa unatumika wewe mtoto king'asti, nikwambia mama mtu mafuta maisha huku umeme hauna mama mtu. Hatutaki mambo hayo.
Na pia Gigi, ulisema kwamba mpenzi wako hautamani achezee timu za Bongo hapa kama Simba, Yanga, Africans.
Kiukweli mshahara mimi mwenyewe naangalia mshahara wake. Mimi timu yake hata sijui anaongea kilabu utasikia tu habibi habibi shaributa shaributa leo go mimi go.
Na ukasema kwamba unatamani mpenzi wako achezee Manchester United.
I don't know. I'm not a footballer fan, like sipendi mpira mimi. Siwezi kudate na mcheza mpira kama napenda mpira, ila napenda career yake sababu inamuingizia kitu na familia yangu inakula na yake inakula.
Kwa siku kama anakupa shilingi ngapi?
Kwa siku. Mano anaonga wewe.
Okay.
Moto. Yaani kama watoto kwa mbwa mkamdm, maana malaya nao waachi. Na nitawataja kuna wengine wa superstars, maana jimama
Live the Superdome hapa katika sherehe adhimu kabisa ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobeto. Watu wa karibu kabisa, Gigi Money amefika hapa.
na where is the DJ? Did you take snap?
Adija, simu yake
Okay, mashallah amependeza, tuzungumze naye hapa. Atuelezee furaha yake ipoje kwenye siku ya Gigi.
You take snap?
Habari ya wewe?
Habari yangu mimi kama unavyoiona, Mungu ni mwema. Yesu anazidi, damu ya Yesu iko na mimi kama unavyoona nguo yangu. Yaani tuko very demure.
Si ndio? Na umependeza kama utaratibu wako.
Na inapotakiwa heshimu jambo la mtu.
Ndio.
Unapoalikwa alikika.
Na unaona umealikika sehemu zote.
Mbona kuna wewe niuze maswali unaniuza kama unanitaka kakangu. Unasemaje kwani?
Mimi nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako Gigi, ulipopata mwaliko kwenye harusi ya Hamisa Mobeto. Hamisa alikwambia kabla hajaanza kuweka mlolongo wa harusi au umeanza kulijua baada ya kuja kadi ya mwaliko?
No, mimi tu nilikuwa siko Tanzania, amenicheki kwenye WhatsApp, then nimekuwa kwenye group. Akaniambia ukikosa tunakununia, na nitaja zawadi. Namjua tangu nasoma. So yeah, I come back for her.
Urafiki wenu umeunganishwa na nini haswa?
Ni dada mimi, ni dada yangu amesoma naye shule moja, nimekuwa naye. Mimi nilikuwa nampenda Hamisa tangu ameanza career yake, nilikuwa namfuata shuleni kwao Tandika. Yeah, so it was like real love. Ananipenda pia.
Sawa. Kuna video ilionekana baada unamfuata Aziz Ki na Mobeto ile siku, akawa anageuka kama anamuita Pacome. Watu wengi wamecomment hivyo, pengine kuna
Kwa nini Pacome? Wewe koma kama jina lako. Koma, Pacome, koma, koma. Ah, see, I don't know the guy.
kabisa.
Who's Pacome?
Watu walikuwa wanahisi hivyo kwa sababu ulienda afu Aziz Ki akawa anageuka.
It's usinitie kwenye mambo ya watu. Tunajua wana date watu wana mahusiano huko. No, no, no. I don't know him. Like, excuse me. Hata wewe unanijua mimi. Too close for him, please. You.
Sawa.
Jamani, hizi mic itakuja kutukazingia kwenye moyo.
Sawa.
Kila saa narudi nyaoni na bendi. Jamani, ni huruma jamani, sawa watu wataka habari.
Sana na Mike mwekeni kidogo apate nafasi sawa.
Mwisho wake usikie mic yako babangu.
Sawa, wengi walitaraji labda ungekuja na mchezaji wako ambaye ni shemeji yetu.
Mchezaji wangu mimi nina timu au nina kiwanja? Mimi GSM, mimi si